Hujambo na karibu sasa tuingie viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Siku 58 baada ya dimba la AFCON 2025 kumalizika nchini Morocco, bodi ya rufaa ya CAF imeivua Senegal ubingwa wa mashindano hayo na kutangaza Morocco kwa mabingwa wapya. Licha ya bodi hiyo kusema ilifuata kanuni za mashindano, wanasheria wa michezo wanasema ukosefu wa udhabiti katika jinsi uamuzi huo ulivyofanywa ni tisho kubwa kwa hadhi ya dimba la AFCON. Saa chache baada ya bodi ya rufaa ya CAF kuivua Senegal taji la AFCON 2025, shirikisho la soka la Senegal FSF limetoa kauli kali likiutaja uamuzi huo kuwa usio wa haki na unaochafua taswira ya soka la Afrika. Katika taarifa yake, bodi ya rufaa ya CAF ilisema kuwa Senegal ilikiuka kifungu cha 82 cha kanuni za mashindano kinachosema kuwa ikiwa timu itaondoka uwanjani kabla ya kumalizika rasmi kwa mechi bila idhini ya mwamuzi, timu hiyo itaondolewa. Kutokana na hilo, bodi ilitekeleza pia kifungu cha 83 kinachosema kuwa timu isiyokuwepo uwanjani kwa wakati wa mechi itapoteza mechi hiyo. Hata hivyo, wakili wa michezo Christopher Omondi anasema kuwa CAF ilikiuka sheria zake.
Usually when the referee finishes a match, the officials write a report, of which the report was written and confirmed that Senegal was the winner for the day.
Shirikisho la soka la Senegal sasa linatarajiwa kukata rufaa katika mahakama ya michezo duniani kule Lausanne, Uswizi.
It's for them to prove to the Court of Arbitration for Sports that they won the game fair and that it is due to the report written by the match officials after the game that confirmed that they are the victors.
Kwa mjibu wa wakili Omondi, hatua hiyo inaweza kuwa na athari hasa kwa mashindano yajayo ya AFCON 2027 yatakayoandaliwa nchini Kenya, Tanzania na Uganda.
Now this is what will come to the next AFCON. Teams will come knowing that there are teams that act in bad faith.
Hii si mara ya kwanza kwa tukio kama hili kushuhudiwa katika dimba la AFCON. Mwaka 2022 Mali na Tunisia zikipambana katika mechi ya makundi ambako mwamuzi wakati Janny Sikazwe alipuliza kipenga cha kumaliza mechi mara mbili mnamo dakika 85 na tena dakika 89, timu ya taifa ya Tunisia ikitaja hatua hiyo kama mzaha na ilikataa kurejea uwanjani kwa dakika 44, baadaye kumalizia dakika 3 zilizosalia, huku mechi hiyo ikiishia bao 1-0 wakati huo.